Mwalimu mufti huyu ni mufti huyu, usimuone namna hii, wa Kiislamu. Sasa amezungumza mambo mengi tu, wacha tuangalie mambo haya. Je, mwalimu wa Kikristo ameyakubali ama inakuwa namna gani? Maiki hapo. Haya, dakika 10 mwalimu wangu.
Sasa kile ambaye nimeshangaa, ameambia Waislamu hivi pamoja na Wakristo, wale ambao wameitiwa na neno la Mungu wanaitwa Mungu. Kwa hivyo Mariamu ni Mungu. Sasa hii leo ni ujumbe mpya nimeupata kwa hawa watu. Kumbe nyinyi katika msikiti, kumbe mna Mungu anaitwa Mariamu.
Amesema nimejua Waislamu wana Mungu mwingine anaitwa nani?
Ati Mariamu.
Na andiko lilosema nyinyi miungu ni andiko la nini?
La kitabu chao Biblia.
Kwa hivyo Biblia inasema kuna Mungu anaitwa nani?
Mariamu.
Sio Mariamu.
Alafu akasema
Ile mwana wa Mungu ni
ni Mada hii kwa sababu Waislamu wanakataa katu katu ya kwamba Mungu hana mwana. Hebu nisaidie Qur'ani 19:88 hadi 89. Hii ndiyo inafanya kwamba siwezi nikatulia kanisani wakati Waislamu wanakubali ama wana imani saburi hii. Hebu isome imani hiyo yao.
Inaitwa Suratul Maryam.
Aya 88 na 89.
Na makafiri husema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amejifanyia mtoto.
Ndiyo. Aha. Kwa hiyo hao Waislamu wanaambiwa Wakristo ama makafiri wanasema ya kwamba Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto. Teremka chini.
Inasema bila shaka mmeleta jambo lichukizalo kabisa kwa kusema hivyo.
Ndiyo. Safi. Haya, tulia. Kwa hiyo kwa mujibu wa Qur'ani na Waislamu hao ambao wamekaa hapa wanadai ya kwamba Mungu hana mwana, na wale wanakubali ya kwamba Mungu ana mwana, kwa mujibu wa Waislamu wanasema ya kwamba amekufuru ama anaitwa kafiri. Sasa mimi nataka kwanza nisome aya moja ndani ya Qur'ani 9:30, tena unisomee, alafu nisikie ni watu gani hao wanaambiwa wamekufuru, ni wakina nani kwa jina. Qur'ani 9:30
Inaitwa Suratul Tauba.
inasemaje?
Na walikuja wenye 9:30, samahani kwa 9 hivi.
9:30. Ndiyo.
Inasema na Mayahudi wanasema Uzeri ni mwana wa Mwenyezi Mungu,
Aha. Ndiyo. Kwa hiyo Waislamu wanatuambia Uzeri, Wayahudi wanamuita mwana wa Mungu, na wengine
na Wakristo wanasema Masihi ni mwana wa Mwenyezi Mungu.
ndiyo.
Hayo ndio wasemao kwa vinywa vyao pasi na kuyapima, wanaiga maneno ya wale waliokufuru kabla yao.
Aha. Maliza. Kwa hiyo Waislamu wanadai ya kwamba Wakristo wanaposema Yesu ni mwana wa Mungu ni kuiga, wanaiga maneno ya wale waliokufuru kabla yao. Kwa hiyo watu waliokuwa kabla ya Wakristo, Waislamu wanadai ya kwamba wanakufuru. Sasa mimi nataka nitoe andiko moja ndani ya Biblia, alafu nianze kuleta mada yangu tena vizuri tu, yaani nasema shubiri shubiri, dhiraa kwa dhiraa. Naomba unisaidie 10:36 kitabu cha Yohana. Yohana Injili inasemaje?
Je, yeye ambaye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni, ninyi mnamwambia unakufuru, kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu.
Je, ndiyo. Maliza. Aha. Aje ni nani? Kwa hivyo Yesu aliposema yeye ni mwana wa Mungu, wale waliokuwa zama za Yesu walimwambia wewe unakufuru. Na leo Wakristo wakisema Yesu ni mwana wa Mungu, Waislamu wanasema tumekufuru. Kwa hiyo Waislamu wa leo na wale walikuwa wakati wa Yesu wanaoana kiimani kwa sababu hawataki kusikia Yesu ni mwana wa Mungu, na wale walikuwa wakati wa Yesu hawakutaka kusikia Yesu ni mwana wa Mungu. Sasa ili tulete ushahidi, lazima tuulize Qur'ani, ni kwa nini Waislamu wanasema Mungu hana mwana? Qur'ani 6:101. Unajua ukitaka kusaidia mtu lazima kwaja umpime, ujue amegojeka ugonjwa gani ndio mtibu. Hebu soma andiko hiyo.
Yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi, inamkinikaje awe na mwana hali ana mke?
Safi. Ndio. Hali. Kwa hiyo Waislamu wanauliza swali kwa mujibu wa Qur'ani, anawezekanaje Mungu awe na mwana hali hana mke? Kwa hiyo akiwa na mke atakuwa na mwana. Amekosa mwana kwa sababu hana mke.
Hiyo ndiyo aya inasema hivi, wakati atakapopata tu mke hivi mwana anapata, lakini hana, kwa hivyo hana mke. Lakini sasa naomba unipe Qur'ani 3:45.
3:45
3:45
Suratul Imran inasema, kumbukeni waliposema malaika,
inasemaje? Kumbukeni waliposema malaika, wewe Mariamu,
ewe Mariam, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila mume, bali kwa kutamkwa neno tu.
ndio maliza, simama. Kwa hivyo ndani ya Qur'ani Mariamu anaambiwa atapata mtoto bila mume na atampata kabisa, lakini Mwenyezi Mungu ameshindwa kuwa na mtoto kwa sababu hana mke. Sasa kati ya Mariamu na Mungu sijui nani mkubwa kuliko mwingine. Hiyo utajibu mwenyewe, utaniambia baadaye ukija. Sasa mimi ninakuja ninauliza sasa, sisi Wakristo tunaweza kuwa na hoja kama hiyo ya kwamba Mungu hawezi kuwa na mtoto kwa sababu hana mke? Nafikiri mimi nitatoa andiko kwenye Biblia alafu nitatoa jawabu. Nipe 32:27 kitabu cha Yeremia. Tusikie Biblia nayo inasemaje. Soma tusikie.
32:27 inasema, tazama mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili.
Inasemaje? Tazama. Ehe.
Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza?
Je. Kwa hivyo Mungu amejibu swali, anasema mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Ni neno gani ngumu nisiloliweza? Kwa hivyo Mungu anaweza akawa na mwana na hana mke. Kwa sababu gani? Yeye ni mweza yote. Lakini mimi Dasha, kwa sababu mimi si Mungu, nikitaka mtoto lazima nioe. Lakini Mungu akitaka mtoto hasi lazima aoe. Unatakaje? Unataka nikuje hapo? Haya, kwa sababu na unajua umenichanganya wewe, sijui umekuja na jini au vipi. Sasa hii
Rohani
Yeremia 2:27 ikasema ya kwamba Mungu ni mweza yote, sio lazima awe na mke ndio awe na mwana. Sasa ninauliza Biblia sasa, kama si lazima awe na mke na ana mwana, basi mwana alizaa, na alizaa kwa kutumia mke ama alizaa kwa kutumia nini? Naomba unisaidie. Kitabu kinaitwa Yakobo 1:18. Nafikiri ni maandiko tu habari tunakabiliana nayo hapa. Subiri, subiri. Soma andiko.
inasema, kwa kupenda kwake mwenyewe
Hey. Sasa kwa kupenda kwake Mungu mwenyewe alituzaa sisi.
alituzaa sisi kwa neno la kweli.
Naomba uchukue hilo neno kuzaa, alafu uchukue neno lingine neno. Alituzaa sisi kwa neno. Sasa ninauliza nabii mmoja ndani ya Biblia, na sitauliza nabii ambaye Waislamu hawamjui. Nitauliza nabii ambaye Waislamu wanamjua na wanamkubali. Nabii wa kwanza ambaye nitamuuliza anaitwa Daudi. Kitabu chake kinaitwa Zaburi. Zaburi 2:7. Wewe Zaburi na Daudi ambao wewe Waislamu wanakujua na wanakufahamu na wanajua kwamba wewe ni nabii wa Mungu, unasemaje?
Inasema, nitaihubiri amri Bwana aliniambia, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa.
Inasemaje? Nitaihubiri amri. Bwana aliniambia, ndiwe mwanangu, mimi leo. Kwa hiyo hapo Daudi anasema Mungu amezaa mtoto na hajazaa kwa mke, tuelewane, amezaa kwa neno. Sasa Daudi na Muhammad, nani aliyetangulia mwingine? Daudi alitangulia, Muhammad akaja nyuma. Sasa Muhammad akija na ujumbe mwingine hautakuwa wa kweli, kwa sababu yeye amekuja nyuma. Sasa naomba unipe 112:1-3 Qur'ani. Sasa maneno ya Muhammad hayo si ya kweli, ninaikataa hadharani hapa, kwa sababu kama ni ya kweli inakuwaje ya kweli na anampiga Daudi? Soma andiko, sema
Sema, yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
ndio,
Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahili kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumwomba na kumtegemeza.
maliza. Safi.
Hakuzaa wala hakuzaliwa.
Hakuzaa. Subiri, Mungu ambaye ni wa Mtume Muhammad, yeye hajazaa na wala hajazaliwa, lakini Mungu wa Daudi anasema wewe ndiye mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Kwa hiyo labda leo tujue ya kwamba Mungu wa Mtume Muhammad na Mungu wa Daudi si Mungu mmoja, kwa sababu Mungu wa Daudi anasema mimi leo nimekuzaa na Mungu wa Muhammad hajazaa. Haya, sasa tunaendelea, tunauliza Musa.
Wewe nawe Mungu wa Muhammad hana mtoto, hana watoto kabisa. Wewe Musa, Mungu wako ana mtoto? 4:22 Kutoka.
Nawe mwambie Farao,
Yaani Musa anaambiwa na Mungu wake, mwambie Farao,
Bwana asema hivi,
Bwana asema hivi, Israeli ni mwanangu mimi.
Israeli ni mwanangu mimi, mzaliwa wa kwanza wangu.
Kwa hivyo Mungu wa Musa anaambiwa Israeli ni mwana wa Mungu, lakini Mungu wa Mtume Muhammad yeye hana mtoto. Kwa hivyo kuanzia leo tutakuja tuelewe ni nani anadanganya na ni nani ambaye anaongea ukweli. Sasa tumeangalia Torati na tukaangalia Zaburi, sasa tumekuja kwenye Injili. Wewe Yesu, kwa mdomo wako naomba utamke wewe ni mwana wa Mungu. Kwa mdomo wako kabisa utamke wewe ni mwana wa Mungu. Naomba unipe 10:36, kitabu kinaitwa Yohana Injili.
Inasema, je, yeye ambaye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni, ninyi mnamwambia unakufuru kwa sababu nalisema mimi
Inasemaje? Je, ndiyo. Maliza. Kwa nini? Aje nani?
ni mwana wa Mungu.
Kwa hivyo Yesu mwenyewe kwa mdomo wake alisema mimi Yesu ni mwana wa Mungu. Alisema hivyo. Na kwa sababu alisema hivyo, sasa tunauliza hawa watu wote ambao wamekaa hapa Laare ni watoto wa Mungu, lakini je, Yesu ni mtoto wa Mungu kwa njia gani? 3:16 hadi 17 Yohana
Inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
inasemaje? Ndio, ndio, ndio. Kumbe Mungu alitoa mwanawe pekee. Kwa hiyo kuna mwana wa Mungu ambaye alitolewa na ni pekee, ili watu wamwamini wapate uzima wa milele. Teremka chini.
Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
Ndio, maliza. Kwa hivyo mwana huyu ambaye ndiye tunakuja kumjadili leo, ni lazima watu wamwamini ndio wasipotee. Tena alikuja ulimwenguni, ulimwengu uokolewe katika yeye. Kwa nini ulimwengu uokolewe katika yeye? Kwa sababu ni mwana wa Mungu pekee. Sasa tunauliza Qur'ani. Qur'ani, kwa sababu unamfahamu Yesu ya kwamba alizaliwa na Mariamu. Alizaliwa na Mariamu, alitoka wapi? 19:19 Qur'ani. Kwanza na ukichukua video unachukua watu hivi. Si mahali pamoja tu.
Inasema, malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako ili nikupe mwana
Inasemaje? Ndio. Safi. Ili nikupe mwana.
mtakatifu.
Hapa kuna maneno ambayo yamekuja yakatajwa. Mwenye ametaja ni malaika. Anamwambia Mariamu, nimetumwa. Mwenye kunituma ni Mungu. Ndiyo nikupe mwana tena mtakatifu. Kwa hivyo huyu mtoto ametolewa kwa Mungu, akaletewa Mariamu na ni mwana mtakatifu. Kuanzia Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas hakuna mwingine mtakatifu ndani ya Qur'ani except Jesus Christ.
Amen.
Yesu Kristo ndiye mtakatifu. Na kwa sababu ni mtakatifu, ndiye akawa yeye ndiye wa kuaminiwa na watu. Tunauliza Muhammad, hatukatai hata Muhammad ni mwana wa Mungu kwa mujibu wetu sisi wa Kristo, lakini Muhammad watu hawafai kumwamini kama mwana wa Mungu. Kwa nini? 47:19 Qur'ani, kwa sababu yeye si mtakatifu. Muhammad si mtakatifu, ana dhambi, alifanya dhambi, lakini Yesu hakufanya dhambi. Na ukisikia Muislamu anasema Yesu ana dhambi, huyo si Muislamu. Soma hiyo.
Inasema, jua ya kwamba hakuna abudiwaye kwa haki ila Mwenyezi Mungu.
Inasemaje? Ndio. Maliza.
Naomba maghfira kwa dhambi zako na dhambi za Waislamu wanaume na Waislamu wanawake.
Kwa nini? Aha. Ndio. Kwa hivyo Mtume Muhammad ana dhambi, Waislamu wanaume wana dhambi na Waislamu wanawake wana dhambi. Kwa sababu hii hatuwezi kuhubiri Muhammad ni mwana wa Mungu ambaye watu watamwamini. Hapana. Yule anaaminiwa ni mmoja ambaye anaitwa jina lake Yesu, anahubiriwa kwa watu, watu wamwamini. Kitabu cha Wakorintho wa pili 1:19. Huyo ndiye anafaa kuhubiriwa watu. Ukiona mtu na masikipika anaambia aminini Muhammad, huyo ana shida. Soma hiyo.
Maana mwana wa Mungu Kristo Yesu
Maana mwana wa Mungu. Sasa hapa imetaja jina Kristo Yesu.
aliyehubiriwa katikati yenu
Unaona, huyo ndiye anahubiriwa katikati ya watu, hakuna mwingine. Yule anafaa kuhubiriwa watu Mwamini anaitwa mwana wa Mungu Kristo Yesu. Anahubiriwa wapi? Kwa wale watu ambao hawamwamini kama Waislamu. 9:20
9:20.
Matendo ya Mitume. Ukiona mahali kuna Waislamu, ende kabisa na masipika, uambie Yesu ni mwana wa Mungu na mumwamini. Soma hiyo. Hata ukiwezekana enda kwa msikiti ndani. Soma hiyo.
Dakika 5 unazo. Inasema mara akamhubiri Yesu katika masinagogi kwamba yeye ni mwana wa Mungu.
Inasemaje? Mara ndiyo ni nani? Kwa hivyo Yesu alihubiriwa ndani ya masinagogi ya kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Sasa watu ambao hawamwamini Yesu ni mwana wa Mungu wana shida gani? Watapata nini? Naomba unipe Yohana 3:36. Muislamu yoyote ambaye anapatikana duniani anakodolewa na jehanamu macho hivi. Sogea hapo.
Amwaminie mwana yuna uzima wa milele, asiyemwamini mwana hataona uzima.
Safi. Kwa hivyo asiyemwamini mwana hataona nini?
Uzima,
Mwenye anaamini mwana ndiye atapata nini?
uzima wa milele
Kati ya Waislamu na Wakristo nani wanaamini mwana?
wa Kristo, uzima wa milele.
Kwa hivyo wanauzi. Kati ya Waislamu na Wakristo nani hawaamini mwana?
Waislamu wanaenda motoni.
Kwa hivyo hawana nini? Kwa mujibu wa andiko, si mimi. Sasa ninauliza ushahidi wa watu ambao wako ndani ya Biblia. Sitauliza watu ambao wako huku Laare. Kwanza ninauliza wa kwanza waliokuwa na Yesu hapo kwa hapo. 14:33 Mathayo. Hao walikuwa na Yesu pamoja, na tuangalie walijua Yesu ni mwana wa Mungu ama hawakujua. Soma andiko.
Na walikuwamo ndani ya chombo
Na wale ambao walikuwa ndani ya chombo,
wakamsujudia.
ndani ya chombo
Hiyo.
wakamsujudia. Twende maliza.
Wakamsujudia wakisema, hakika wewe u mwana wa Mungu.
Wakisemaje? Hakika wewe. Hawa walijua, walikuwa na Yesu na wakamsujudia, ndiye huyu hapa, wakamwambia wewe hakika ni mwana wa Mungu. Ninaomba mwenye atakuja akuje atoe andiko. Yesu aliitwa mwana wa Mungu akasema hapana, mimi si mwana wa Mungu na ngoja. Huyo ni wa kwanza. Tunauliza wanafunzi wa Yesu. Naomba unipe 16, 13 hadi 17. Usikie Yesu. Yesu anaitwa mwana wa Adamu, anaitwa mwana wa Mariamu, anaitwa mwana wa Daudi na anaitwa mwana wa Mungu. Mada ya leo si Yesu ni mwana wa Adamu. Mada ya leo Yesu ni mwana wa Mungu. Hiyo ndio mada. Ukitaka mwana wa Adamu kesho, ukitaka mwana wa Mariamu kesho, ukitaka mwana wa Daudi kesho. Hiyo ndio tutazungumzia. Soma hapo andiko.
Na uvutie sigara nje, si kwa watu.
Hata ukivutia sigara hapa itakuwa hata kweli kabisa, hata wewe hii. Soma hiyo andiko.
Inasema basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi,
Ndio. Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi
akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani?
akisemaje? Maliza.
Wakasema, wengine hunena huyu Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia, au mmojawapo wa manabii.
Ndio. Ndio. Maliza. Safi.
Akamwambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani?
Akawaambia, nanyi wanafunzi wangu? Ndio.
Simoni Petro akajibu akasema,
Simeoni anajibu swali ilikuwa limeulizwa, mimi ni nani? Anajibu swali, tupe habari.
wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Wewe nani? Aliye. Hiyo ndio amejibu. Teremka chini, amepata ama ameanguka?
Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-Yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni
Ndio. Kwa nini? Bali aliye. Kwa hivyo alianguka mtihani ama alipata?
alipata.
Kwa hivyo Yesu ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Ukiona mtu anakataa, ujue kidogo ana matatizo ya kiufundi. Sasa tunauliza wewe Yohana, ambaye wewe ndiye mbatizaji, ulishuhudia Yesu, maana Yesu alisema lazima kuna mwingine ananishuhudia. Wewe Yohana ulishuhudia Yesu ni mwana wa nani? 1:34 Yohana Injili.
1:34.
Yaani hapa ni Qurani tu na Biblia, hakuna vitu vingine hapa.
Inasema,
Tena hoja mzito mzito sasa. Soma hiyo.
nami nimeona tena nimeshuhudia ya kuwa huyu ni mwana wa Mungu.
Ndio. Ni nani? Wa nani? Kwa hivyo Yohana alishuhudia huyu ni nani?
Mwana wa Mungu.
Kwa hivyo Yesu ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Niko na dakika ngapi?
Dakika moja
Dakika hiyo moja sasa. Ninataka niwahakikishie Wakristo wote wanaonisikiliza wana garanti ya uzima wa milele. Kwa nini? Wanamwamini mwana wa Mungu. Waraka wa kwanza wa Yohana 5:12.
inasema,
Alafu nikae nigoje mambo mengine nyuma sasa.
yeye aliye naye mwana
Yeye aliye naye mwana anao huo uzima.
anao huo uzima, asiye naye mwana wa Mungu hana huo uzima.
Ndio. Maliza. Enda 13.
Nimewaandikia ninyi mambo hayo
Nimewaandikia nyinyi mambo hayo.
ili mjue ya kuwa, ili mjue ya kuwa, ili mjue ya kuwa muna uzima wa milele ninyi mnaoliamini jina la Mwana wa Mungu.
Rudia tena. Rudia tena. Aje. Hey. La nani? Wa nani? Hawa wana uzima. Wachukue juu mkono. Mungu awabariki sana. Amani ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe pamoja nanyi na Waislamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Asante.
Nashukuru sana mwalimu, maana umechukua muda wako vizuri. Wakati mwalimu anakuja kusimamisha hoja yake, ningeomba tu tuwe na nidhamu tu, tuwe na nidhamu, maana si vyema. Hiyo tumeizungumzia kwa haraka tu. Si vyema unavuta sigara mahali watu wanasikiza maneno ya Mwenyezi Mungu. Hiyo si adabu nzuri. Maana nimeona watu wawili na sitaki kupoint ni akina nani. Kwa hivyo hiyo naomba tu tuachane nayo, tusikize ujumbe wa Yesu Kristo. Haya, dakika 20.
Nikirudi tena kwako mwenyekiti, ni kwamba hata sio nidhamu katika maneno ya Mungu, sio nidhamu katika ubinadamu kuvuta sigara katikati ya watu. Hata katika sheria si vizuri. Ukitaka kuvuta sigara unaenda huko kando unavuta. Hapa kuna watu wengine hizo hawapatani nazo, unaenda unavuta, unamaliza shughuli zako, alafu unarudi. Haya, tunaingia kwa mada sasa, ndio naingia kijana. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala almustafa wa ala alihi wa ashabihi multada. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na kwa wale ambao sio Waislamu, amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Maana Bwana asifiwe sio salamu. Unajua Bwana asifiwe. Mwathani agocwo no akwĩrire icio nĩ ngeithi. Hiyo sio salamu. Bwana asifiwe sio salamu. Kũu nĩ kũgoca Mwathani na ti mahĩtia kũgoca Mwathani, ndinauga ndakagocwo. Kũgoca Mwathani ti mahĩtia, no tũtigocaga Mwathani. Worerwo Mwathani agocwo ũkauga agocwo mũno, kaemeni no agoca. Nĩ harĩ gũtirĩ nĩtaetereirwo third party ũkĩ agoce Mwathani. Msemaji,
Mwalimu
kijana ama mwalimu wa Kikristo ametangulia na mateta.
kabisa
Kwanza aya karibu 5 za Qur'ani ilikuwa hajatoa afundishe watu, alikuwa ni mateta.
kabisa
Anasema hawezi muamini Muhammadi kwa sababu Muhammadi anasema kwamba Yesu si mwana wa nani.
wa Mungu
Hiyo kwanza ni mateta. Pili, nikamshangaa amesema haamini Muhammad kwa sababu Muhammad anakataa uungu wa Yesu, lakini anarudi tena kunukuu point ya Muhammad kwamba Yesu alizaliwa bila ya baba, na akachukua hiyo point ya Muhammad na akafundisha nayo Wakristo. Alitoa 3:45 kwamba Yesu alizaliwa bila ya nini? Bila ya baba.
ya Baba.
Ikiwa Mungu Yesu Mariamu anaweza kuzaa bila ya baba, mbona tuseme Mungu hana mtoto kwa vile alikuwa hana mke? Kwa hivyo akawa anachukua Qur'ani 50-50, nusu pahala inamgonga anaiweka kando, mahala ambapo inamsupport anachukua. Alafu mwalimu, usijifanye mnaongea sana, sikiliza pointi hapa zinakuja. Akasema madai ya Qur'ani, ati Qur'ani inadai wanaosema Yesu ni mwana wa Mungu ni makafiri. Qur'ani haisomi kibiblia, Biblia mwalimu wa Kristo. Hii si Biblia. Qur'ani ina madai mara tatu. Iko na watu wa aina tatu na madai yao. Madai ya kwanza ni hiyo iliyotoa 1988, hiyo ndio ya kwanza. 88 Qur'ani
1988 Qur'an inasema hivi: kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
inasema nini? Ndio.
Na makafiri husema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amejifanyia mtoto.
Ako na nani? Kwa hivyo kundi la mwanzo kabisa ni kundi la makafiri. Makafiri kundi yao inadai kwamba Mungu ana mtoto. Qur'ani ikaendelea ikatupatia kundi la pili. Kundi la pili ni ipi? 9:30 Qur'ani. Sikiliza. Kwa hivyo haya makundi ya kudai Mungu ana mtoto ni makundi matatu. Kundi la kwanza ni la makafiri, la pili ni hawa. Peleka chini.
Na Mayahudi wanasema Uzair ni mwana wa Mwenyezi Mungu.
Mayahudi wanasema ndio. Hii ni kundi la pili, kundi la Mayahudi ambao wanadai kwamba Uzeri ni mtoto wa Mungu ama Ezra. Kundi la tatu ni la hao walimu, na nyinyi wengi mko hapa. 9:30, endelea.
Na Wakristo wanasema
Na Wakristo, hii ni kundi la tatu. Kwa hivyo makundi ni matatu. Na Wakristo wanasema Masihi ama Yesu ni mwana wa Mwenyezi Mungu.
Masihi ni mwana wa Mwenyezi Mungu. Haya ndio wasemayo
Hawa ndio wanasema hawa Wakristo.
kwa vinywa vyao pasina kuyapima.
Umemwona kwanza, hata hawezi funga mdomo, hapimi.
Hapimi.
Hii maneno mnafanywa kuweka kipimo. Usisimame simame kudai Mungu ana mtoto, hatari.
Wanayaiga
Wanayaiga waliofanya nini?
maneno ya wale waliokufuru kabla yao,
Kwa hivyo Wakristo hawakuitwa vile, ni kwamba wanaiga maneno ya wale makafiri huko nyuma.
lakini hawakuitwa makafiri.
Hawakuitwa makafiri. Hiyo point kwanza ushikilie vizuri, msomaji.
Mwalimu
Kwa hivyo wao wanaiga, sawa.
kabisa
Alipotoka kwa Mateta akaleta akasema, ni wapi Yesu anajishuhudia mwenyewe kuwa yeye ni mwana wa nani?
wa Mungu.
Leo watu walale, jitayarisheni kupata elimu mpya. Walimu wamefika. 10:36 kitabu cha Yohana. Sikiliza vitu sasa.
Yohana
10:36.
10:36.
Ndiyo hiyo hamjawahi sikia, niko garantii mbele ya Mungu. Ile elimu mnafundishwa hapa hamkuwahi kuisikia maishani, ndio mlikuwa mnasherehekea hapa. Sasa sikilizeni vitu.
Je, yeye ambaye Baba alimtakasa
Ndio. Je, yeye ambaye Baba aliyemtakasa
akamtuma ulimwenguni,
akamtuma ulimwenguni, nyinyi mnamwambia unakufuru kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu.
nyinyi mnamwambia unakufuru kwa sababu unalisema mimi ni mwana wa Mungu?
Sasa mwalimu wenu akawaambia Yesu amejishuhudia mwenyewe kuwa ni mwana wa Mungu, lakini alianza aya ya 36, hakuanza juu aya ya 34, tujue ni mwana wa Mungu nani. Msomaji, 34, twende.
Naam. Yesu akawajibu,
Sikiliza vitu. Yesu akawajibu, je,
je, haikuandikwa katika Taurati yenu
haikuandikwa katika Taurati yenu ya kwamba mimi nimesema
ya kwamba mimi nimesema nyinyi miungu?
ninyi ndinyi miungu?
Akiwa aliwaita miungu wale walijiwa na neno la Mungu,
Aha. Tulia. Yesu anaendelea, anasema katika Taurati ama katika Zaburi imeandikwa ya kwamba ninyi miungu. Wote waliojiliwa na neno la Mungu waliitwa nini?
waliitwa miungu.
Akiwa mmoja, Mariamu alijiliwa na neno la Mungu, hakujiliwa?
Mungu alijiliwa na neno la Mungu,
Kwa hivyo, kwa vile Mariamu alijiliwa na neno la Mungu, aliitwa nani?
aliitwa Mungu
Kwa hivyo Yesu anajiita mwana wa nani?
wa Mungu.
Ambaye Mungu mwenyewe ni nani?
Mariamu.
Takbir. Ungeanza hapo juu vitu hizo. Msomaji, hiyo ni shindano imeingia vizuri.
Mwalimu kabisa kabisa.
Akaenda katika Yeremia 32:27 akaharibu katika tafsiri yake.
Yeremia
Vitu. Yeremia 32:27.
32:27.
Mnashangaa kusikia Mariamu Mungu. Yoyote aliyejiliwa na neno la Mungu anaitwa Mungu. Mariamu alijiliwa na neno la Mungu, kwa hivyo ni Mungu. Kwa hivyo Yesu aliposema mimi ni mwana wa Mungu, ni mwana wa Mungu Mariamu.
Kidogo mwalimu, tumekusimamishia muda wako.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Naomba tutulie hivyo. Wakati mwalimu wa Kikristo amekuwa hapa, mlikuwa na nidhamu mkatulia. Kwa hivyo wacha azungumuze, mwalimu atasimama tu, ndio unaona hata hana wasiwasi. Kwa hivyo nyinyi sikizeni azungumuze mambo yake, amalize, mwalimu atakuja. Haya.
Haya, teremka chini. Asante bwana mwenyekiti. Watulie wasikilize injili polepole. Teremka chini.
32 ilikuwa 32 ngapi?
32:27.
Aya 27.
Ndio.
Aya inasema hivi: tazama, mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili.
Aha. Tazama. Pointi hii, pointi ilikuwa nzuri sana mwalimu. Sijui ni kuelewa uelewi. Mungu ni Bwana, Mungu wowote wenye nini?
Mwili.
Kwa hivyo
Mwili,
Kwa sababu yeye ni Mungu wa wote wenye nini?
wenye mwili.
Ikiwa Mungu hana mwili yako vipi? Twende katika kitabu cha 4:24 Yohana, nimfundishe theory ya Biblia pale.
4:24 Yohana.
Inasema nini?
Inasema hivi, Mungu ni roho.
Ndio. Ati Mungu kwa sababu hana nini?
Mungu ni roho, hana mwili.
3:6 Yohana, hii ni theory. Sikiliza sasa.
3:6 Yohana.
Hii ni theory sasa. Ehe.
Inasema hivi 3:6,
Inasema nini? Kumbe Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili, kwa sababu yeye Mungu hana mwili, yeye ni roho. Sikiliza vitu.
kilichozaliwa kwa mwili ni mwili,
Biblia inasema kilichozaliwa kwa mwili ni mwili. Ehe.
na kilichozaliwa kwa roho ni roho,
Na kilichozaliwa kwa roho.
ni roho.
Kwa hivyo kama Mungu ni roho, akipata mtoto, mtoto wa Mungu atakuwa nini?
Roho.
Tuulize Yesu, wewe Yesu ni roho ama ni mwili? Twende katika 24:36 kitabu cha Luka. Sikiliza ndio hiyo.
24
36 ya Luka.
36.
Maana Mungu akiwa na mtoto, mtoto wake anatakana awe roho, kwa sababu kilichozaliwa kwa roho ni roho, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili. Je, Yesu ni mwili ama ni roho?
Na alipokuwa katika kusema habari hiyo,
Walipokuwa katika kusema habari hiyo,
yeye mwenyewe alisimama katikati yao akawaambia,
Yesu mwenyewe alisimama katikati yao akawaambia, assalamu alaikum.
amani iwe kwenu.
Maana Yesu alikuwa Muislamu, ama anawaambia kalie cha Jehova enokwe. Wajaluo wanasema kwemanya sai obetkodu duto thayo wa Ngai okorwo hamwe na inyuĩ. Arĩ Mũislamu, teremka chini.
Wakashtuka,
Jamaa wanashtuka, teremka chini, wakaogopa sana,
wakaogopa sana, wakidhani ya kwamba wanaona roho.
walidhani ai, leo roho inaonekana. Teremka chini.
Akawaambia, mbona mnafadhaika?
Yesu anawaambia, mbona mnafadhaika?
Na kwa nini mnaona shaka mioyoni mwenu?
Ndio,
Tazameni mikono yangu na miguu yangu, ya kuwa ni mimi mwenyewe.
ndio, ndio. Na nini?
Nishikeni, shikeni
Yesu anawaambia nishike, nishikeni muone, kwa kuwa roho haina mwili kama.
muone, kwa kuwa roho haina mwili na mifupa kama mnavyoniona mimi kuwa nayo.
Kwa hivyo Yesu alikuwa na mwili na nini?
Mwili na mifupa ni roho, mwili.
Kilichozaliwa kwa roho ni kilichozaliwa kwa mwili. Yesu, Mungu ni na Yesu ni,
Mungu ni roho, roho ni mwili.
na kama ni mwili ni mtoto wa nani? 6:3 kitabu cha nini Marko, nisimnyime Yesu nini kizazi. Kama yeye si mwana wa Mungu, yeye ni mwana wa nani? Marko 6:3.
Marko 6:3
Alafu mwalimu dakika 20 zake namna alivyochanganyikiwa akasahau kwamba hakuna, sio muda wa nini, wa maswali.
kabisa
Akauliza maswali wakati wa mada, akasema anataka ajibiwe na aletewe aya moja. Yesu anakataa kuwa yeye ni mtoto ya nani?
ya Mungu.
Hiyo subiri, saa hii nitakupa, na sijui nikitoa hiyo utasimama hapo useme nini. Teremka chini.
Huyu sio seremala,
Huyu sio yule seremala ati.
mwana wa Mariamu, mwana wa Mariamu,
Kwa hivyo kama sio mtoto ya Mungu, yeye ni mtoto wa nani?
wa Mariamu.
Alafu unajua wana lazima mtoto awe na baba, sio lazima awe na baba. Na kuzaa kwa Mungu ulichotaja, mimi nakubaliana na wewe, Mungu hazai mazazi ambayo watu wanafikiria. Mazazi ya Mungu kusema amezaa kwa neno ni tamko, kwa sababu hata ukisoma Zaburi 92, sikiliza, uniambie hawa wanazaa vipi sasa?
Zaburi,
92, kama utachukulia kuzaa kwenda maternity, uniambie hawa walienda maternity vipi na wanazaa vipi na watoto wao wanatokea wapi? 92 Zaburi.
kabla haijazaliwa milima ilizaliwa.
Kumbe milima ilifanya nini? Ilizaliwa vipi? So kama wewe utachukulia kuzaa, utuambie hii milima ilizaliwa vipi na ilitokelezea wapi na nani alizaa? Hiyo kibarua. Msomaji akadai andiko Yesu anakataa kuitwa mwana wa Mungu.
Mwalimu,
Msomaji amedai andiko Yesu anakataa kuitwa nani?
ndio mwalimu. Mwana wa Mungu, mpe ama babake kinyozi kabisa.
Mtoto akililia wembe wacha ajikate. 9:18 kitabu cha Luka. Sikutukuma mimi uwe Mkristo.
9:18.
Teremka chini 9:18.
9:18 Luka inasema hivi,
Ndio. Mimi nakwambia ukibaki kwa Ukristo, haki ya Mungu utachomwa. Finali jahannam khalidina fiha abada.
abadan.
Kwa faragha.
Wanafunzi wake walipokuwa pamoja naye,
Wanafunzi wake walipokuwa pamoja naye, Yesu anawauliza, ndio
akawauliza, je, makutano hao wanasema kuwa mimi ni nani?
andũ aya maugaga niĩ ndĩ ũ? Yesu anashuku kama vile Laare hamumjui Yesu. Yesu anauliza watu ambao walikuwa nao, anauliza watu hawa husema kuwa mimi ni nani? Andũ aya maugaga niĩ ndĩ ũ? Teremka chini.
Wakamjibu akisema, Yohana Mbatizaji,
Wakamjibu akisema, andũ aya meciragia wewe ũrĩ Johana Mũbatithania. Teremka chini.
lakini wengine Eliya,
Na wengine wanasema kwamba wewe ni Eliya.
na wengine kwamba mmojawapo wa manabii wa kale amefufuka.
Na angĩ maugaga wewe ũrĩ ũmwe wa anabii arĩa a tene wariũkire. Wewe ni mmoja wa manabii wa kale amefufuka. Ehe.
Akawaambia, nanyi mwasema kwamba mimi ni nani?
Yesu ameshuku kwamba alilisha watu mikate na samaki. Kumbe watu walikuwa wakifuata Yesu sio kwa sababu ya neno la Mungu, kwa sababu wanakula mikate na samaki. Walikuwa hawajui Yesu. Yesu anageukia wanafunzi wake, anauliza wanafunzi wake, kina Petro, Yohana, itakuwa wewe mwalimu umezaliwa juzi. Petro anaulizwa na Yesu, na nyinyi mnasema ya kuwa mimi ni nani? Mugagie ndeo. Sikiliza wanafunzi wa Yesu. Teremka chini.
Petro akamjibu akasema,
Petro akajibu akasema,
ndiwe Kristo wa Mungu.
ndiwe Kristo wa Mungu, akimaanisha Yesu ni Kristo mwana wa nani?
Wa Mungu.
Sikiliza sasa, teremka chini.
Akawaonya,
Mnaonywa,
akawakataza
mmekatazwa,
wasimwambie mtu neno hilo.
usijaribu kuja kutuambia hivyo hapa, usithubutu hilo neno, usijaribu hata kidogo. Kwa hivyo Yesu amekataa watu wasiseme kwamba yeye ni nani.
Mwana wa Mungu
Kwa hivyo sisi tusiambie kwamba Yesu ni nani.
ni mwana wa Mungu, akisema.
Ujaribu uone wewe, tulia. Kwa hivyo usijaribu hata kidogo hapa, zatosha kuwatoa kanisani ziwapeleke msikitini.
Dakika 5 mwalimu,
Wasijaribu hata kidogo hapa. Yesu ameweka marufuku.
kama wanamwamini Yesu asiseme
Kama unaamini Yesu, usithubutu kusimama hapa ukatuambia yeye ni mwana wa Mungu. Usiambie mtu neno hilo. Si aliuliza? Akiuliza mfanye nini? Mjibu.
au yuko mwache.
Msomaji akasoma haya ya Qur'ani vile anavyotaka.
Naam,
Msomaji concentrate na mimi.
haya,
Akasoma haya ya Qur'ani vile anavyotaka yeye. Kwanza akasema Muhammad si mtakatifu kwa sababu Muhammad yuko na dhambi, Waislamu wako na dhambi, Yesu ndiye peke yake nani?
mtakatifu
Sasa nakuonya, ukiniona mimi uniitage Yusufu mtakatifu, maana mimi ni mtakatifu kama Yesu. 3:21 Luka.
3:21 Luka.
Sasa wachana na Muhammad, mimi ni mfuasi mdogo wa Muhammad, lakini mimi ni mtakatifu kama Yesu. Teremka chini.
Nasema na Yesu mwenyewe
3:21, 23.
inasema 3:20 niko Luka 3:21.
Ndio. Luka. Ndio.
Ikawa watu wote 23 na Yesu mwenyewe 2:23.
23. 2:23. Luka.
Luka mwalimu, samahani, 2:23.
Ndio. Na
Kama ilivyoandikwa
kama ilivyoandikwa, sikiliza vitu hizo, sio mimi nimeandika Biblia. Kama ilivyoandikwa
katika sheria ya
katika sheria ya nani?
Bwana ni Mungu,
Bwana ni nani? Hiyo ni sheria ya Mungu, ushike leo kama hukujua. Teremka chini.
kila mtoto mwanamume
Ukiniangalia hivi, mimi nina matiti.
hauna mwanaume
Kwa hiyo mimi ni nani? Mtoto mwanaume kama Yusuf hapa. Teremka chini.
aliyejifungua mimba ya mamaye
Mimi ni first born aliyejifungua mimba ya mamae nani?
na aitwe mtakatifu kwa Bwana.
Kwa hivyo mwalimu wa Kikristo akiniona aniite nani?
Mtakatifu.
Wachana na Yesu, niite mimi ambaye niko hapa. Msomaji anakuja vibaya vibaya, akasema malaika wa Mungu alimletea Mariamu nini?
Mwalimu, mtoto kwa Mungu,
Mtoto kutoka kwa nani? Kwa hivyo huyu mtoto anakuwa wa nani?
ati wa Mungu.
Hiyo ndio ribaya ya Qur'ani isome kibiblia, Biblia 19:19. Teremka chini.
19:19 ni kama alimletea na kiondo.
Ndio. Ni kama Mungu alikuwa malaika alikuja na mtoto akiwa kwa basket, akamwambia Maria, mchukua hiyo mtoto. Tunasoma Qur'ani kama Biblia.
Malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako
Malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako
ili nikupe mwana mtakatifu.
ili nikupe Malaika hakuna mtoto amebeba, akamuuliza
ninawezaje kupata mtoto hali hajanigusa mwanamume yote kwa njia halali, wala mimi si mwanamke mwenye kuzini.
hali wala ina maana hapa hajakuja na nini?
Hajakuja na mtoto
Alikuja na ujumbe kutoka kwa nani?
kwa Mungu,
Ndio baada ya kupatia ule ujumbe Mariamu akapata nini?
mimba
Na mimba sio mtoto, mimba tofauti. Usije ukasema oh, mimba si ni mtoto. Wakati fertilization ina take place inakuwa tu imekuwa fertile, haitwi mtoto, inaitwa mbegu ya uzazi ambayo imekuwa fertilized. Pale hakuna sikio, hakuna mapua, hakuna meno, ni maji maji, hauwezi sema ni mtoto. Wewe vipi?
shindwa katika jina langu.
Msomaji akatoa andiko Yesu alipomwambia, heri wewe Simioni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu hazikufunulia haya, bali Baba yetu aliye wapi ndiye aliyemfunulia kwamba Yesu ni mwana wa nani.
Mwalimu mbinguni, ati mwana wa Mungu.
Hiyo ufunuo alitoa vipi ama alipata vipi? 3:38 Maombolezo ya Yeremia. Tunafuta yote, tunakaa chini.
Maombolezo,
Tusubiri sasa arushe mawe polisi, turudi tena. Teremka chini.
maombolezo mwalimu.
Maombolezo ya Yeremia 3:38.
Sawa, naharakisha.
Harakisha.
Ngapi mwalimu?
3:38.
3:38.
Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe. Anataka kuinuka rukeruke hapa. Sadaka mlikula nyinyi. Teremka chini.
Je, katika kinywa chake aliye juu
Je, katika kinywa cha aliye juu ambaye ni Mungu,
hayatoki maovu na mema?
kumbe kwa Mungu inaweza toka nini?
Maovu
Kwa hivyo alileta maovu kwa Simioni Petro kwamba Yesu ni mwana wa nani?
wa Mungu, maovu.
Hayo ni nini? Nashukuru sana kwa muda mwenyekiti, mbarikiweni tena mpaka kipindi kingine. Wacha tumsikie mwalimu wa pili atasema nini.
Asante sana mwalimu mufti, huyu ni mufti huyu, usimuone namna hii, wa Kiislamu. Sasa amezungumza mambo mengi tu, wacha tuangalie mambo haya. Je, mwalimu wa Kikristo ameyakubali ama inakuwa namna gani? Maiki hapo. Haya, dakika 10 mwalimu wangu.
Haya, na Yusufu umemwagilia hii microphone mate sana wewe. Haya, kwanza mimi nimemsikiliza na tena nikamsikiliza kwa makini sana, kwa sababu hakuna wakati angekuja hapa aseme ya kwamba nimekubali Yesu ni mwana wa Mungu. Maana kama angekubali tu tungembatiza, na hataki kubatizwa. Sasa kwa sababu hataki kubatizwa, sasa lazima atafute njia ya kupita ili aonekane kana kwamba amesema kitu. Sasa kile ambaye nimeshangaa, ameambia Waislamu hivi pamoja na Wakristo, wale ambao wamejiwa na neno la Mungu wanaitwa Mungu. Kwa hivyo Mariamu ni Mungu. Sasa hii leo ni ujumbe mpya nimeupata kwa hawa watu. Kumbe nyinyi katika msikiti, kumbe mna Mungu anaitwa Mariamu. Kumbe mko na Mungu anaitwa Mariamu na mwenyewe kutuambia. Sasa sisi tunajua hivi, wale ambao wanaitwa miungu kwenye Biblia wanaanziwa na kitu inaitwa small letter. Huyo si muumbaji, lakini capital letter anakuwa Mungu muweza yote. Sasa andiko ambayo ulikuwa unalivuja, naomba nilirudie, alafu msomaji aniambie andiko hilo ni la miungu ama ni la Mungu muweza yote. 10:36 Yohana.
Inasema
Hey,
je, yeye ambaye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni, ninyi mnamwambia unakufuru kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu.
je, ndio maliza, kwa sababu ni nani wa nani? Kwanza subiri, alisema yeye ni mwana wa Mungu, akaambiwa amekufuru.
Amekufuru.
Na si tukisema Yesu ni mwana wa Mungu tunaambiwa ni tunafanyaje?
Tunakufuru.
Lakini tukisema ni wa Mariamu hatutakufuru, lakini tukisema ni mwana wa Mungu tumekufuru.
Sasa sijaelewa. Tumekufuru.
Lakini yeye anadai Mariamu ndiye Mungu.
Mungu.
Sasa leo ulikuwa unajua kile unasema hapa hiyo dakika 20 kweli? Andiko hilo ni capital letter ama ni small letter?
Ni capital letter wa kweli wa Mungu.
Kwa hivyo ni la Mungu wa kweli. Kwa hivyo Yesu ni mwana wa nani? Kwa mujibu wa andiko hiyo tu lilitosha kukuhubiria. Alafu ukaja ukaleta hoja nyingine, ukasema hivi, Mungu hana mwili, na kwa sababu hana mwili Yesu hafai kuwa mwana wa Mungu kwa sababu hana mwili. Naomba uchukue hii Qur'an, inaitwa Noble Quran, 4:86. Sasa nakuonyesha Allah ana mwili, ana mguu, ana jicho, ana sikio. Sikia hiyo. Nakuonyesha saa hii.
Allah huyo eh?
Allah huyo.
Samahani, mimi ni msomaji.
Mungu wako hujui ana mwili. Hebu sikia hiyo.
Ine ngapi?
86, piga sababu nusura hiyo haya.
Inasema Narrated Abu Huraira,
Inasemaje? Imenukuliwa na Abu Huraira.
the Prophet said,
Mtume Muhammad alisema Allah alimuumba Adam kwa mfano wa Adam.
Allah created Adam in his image.
Adam alikuwa roho, Adam alikuwa na mguu, Adam alikuwa na sikio. Kwa hiyo Allah anafanana nani?
Adam ana masikio.
Kwa hiyo Allah ana nini? Ana mguu.
Adam. Naomba tumalize mwalimu.
Maliza chini.
60 cubits, about 30 meters.
Kwa hiyo Allah ni wa viti ngapi?
Mita 30.
Mita 30 kupanda juu. Huyo ndio Allah. Hiyo ni Qur'ani. Tena Qur'ani kabisa hii, labda uikae, labda uichukue hapo uifanyie utafiti.
Qur'ani.
Akaja akasema hivi ya kwamba huyu Yesu, sinaona hata Qur'ani yenyewe hakukuja naye. Hiyo ni mpya, hajawahi kuiona. Akaja akasema hivi ya kwamba Yesu alikuja akaambia wanafunzi wake, msiambie watu ya kwamba mimi ni mwana wa Mungu, lakini hakuambia watu kwa muda gani? 17:9 Mathayo. Ungesoma hiyo. Soma haraka haraka.
17:9.
Kwa hiyo hajakataa Yesu ni mwana wa Mungu, lakini amekubali ya kwamba Yesu aliwaambia msiambie wa sasa kwa muda gani?
Watu.
Soma.
17:9. Na walipokuwa wakishuka mlimani, Yesu aliwaagiza akasema, msimwambie mtu yeyote habari ya maono hayo, hata mwana wa Adamu atakapofufuka katika wafu.
Ndio. Akasemaje? Aha. Kumbe waliambiwa asiambie mtu mpaka alipo atakapofanyaje?
Atakapofufuka waambiwe alifufuka.
Akifufuka watu wafanyaje? Na saa hii amefanyaje? Kwa hiyo saa hii tufanyaje?
Tuwaambie kabisa.
Sasa kifo. Alafu akaja akasema hivi.
Amekauka.
Unajua huyu jamaa, mimi sina shida na Yusufu. Maana mimi najua ni elimu ambayo amepewa kwa msikiti. Mimi sina shida yeye, anatetea imani yake lakini si ya kweli. Sasa yeye anatetea imani ambayo si ya kweli. Tena akaja akasema hivi ya kwamba huyu Yesu akuje aseme ya kwamba yeye si mwana wa Mungu. Akamalizia akakubali akasema ye Petro alikubali Yesu ni mwana wa Mungu. Akasema kwa Mungu kunatoka lililo ovu na lililo nzuri. Sasa tunauliza, hiyo Yesu mwana wa Mungu ni ovu ama ni nzuri? 16 16 17 Mathayo.
16:16.
Mathayo soma.
Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Ndio. Maliza. Maliza. Tupe habari.
Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona,
Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona,
kwa kuwa mwili na damu havikufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni.
bali aliye. Kwa hivyo Yesu alimsifu nani?
Petro,
Kwa sababu aliweza kujibu nini?
swali
Kumbe hiyo swali ilikuwa ya kweli.
ya kweli wa Mungu,
Yesu ni mwana wa nani? Lakini Waislamu wanasema Yesu mwana wa nani?
si mwana wa Mungu.
Kwa hivyo hawa ni waongo. Akaja akasema yeye ni mtakatifu, na andiko aliyolisoma lilisema ataitwa. Unaona, ataitwa. Haijasema ya kwamba ni mtakatifu, haijasema hiyo, inasema ataitwa. Sasa Yesu mwenyewe anaambiwa mtoto mtakatifu tayari, na hiyo hujakataa na mimi sijakataa. Na hiyo kusema ni mtakatifu ama wewe ni mtakatifu haijasema Yesu ni mwana wa Mungu, hapana. Inasimama ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Sasa hili watu ambao wako hapa wajue ya kwamba mimi ninasimama kidete na maandiko. Hebu sikia maandiko ambayo ninatoa, uone kana kwamba iko na maneno ya kutafuta tafuta ama ni kitu kinaeleweka. Mwalimu wangu, naomba unipe 8:37 kitabu cha Matendo.
Naam. 8:37 inasema,
Kitabu cha Matendo. Hili andiko halihitaji kasubari ama lisile likizunguka likizunguka namna hii, liko direct, mtu asikie. Soma hiyo.
Filipo akasema, ukiamini kwa moyo wako wote
Filipo akasema, ukiamini kwa moyo wako wote, tupe habari.
inawezekana. Akajibu akanena, naamini ya kwamba Yesu Kristo, naamini ya kwamba Yesu Kristo,
Akajibu akanena, rudia tena. Na wengine naomba rudia tena.
naamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu,
Nani? Maliza. Wa nani? Kumbe huyo aliamini Yesu ni mwana wa nani?
wa Mungu.
Alafu akafanywaje?
Akaamuru lile gari lisimame, wakateremka wote.
Maliza.
Nitoe andiko alafu nianze kuelezea. Unajua hivi, unajua hivi, unajua ndio nimeona kwake. Andiko inatoa unajua andiko itoa. Soma andiko hii. Soma andiko.
Inasema mwalimu,
Inasemaje?
msistaajabie maneno hayo, kwa maana saa yaja ambao watu
Ndio. Ndio. Dunia tena.
wote waliomo makaburini wataisikia sauti yake ya Yesu, nao watatoka.
Maliza. Kama Mtume Muhammad ya nani? Watasikia sauti ya mwana wa Mungu. Hujasoma hiyo? Hebu rudia. Watasikia sauti ya nani?
28.
25:25.
Amina amina nawaambia, saa inakuja na sasa ipo, wafu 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 watakapoisikia sauti ya mwana wa Mungu, ya mwana wa Mungu, nao wale waisikia watakuwa hai.
Amini amini nawaambia, saa inakuja na sasa ipo. Dunia tena, dunia tena, ndio ya nani? Wa nani? Ati ya nani? Wa nani? Maliza. Na wale, kumbe watu watasikia sauti ya nani?
Ya mwana wa Mungu hai.
Ndio wakuwa nini? Nyinyi mtakuwa mnakaa kwa kaburi, hutawahi kuvuka nyinyi. Sasa leo mimi sio ase oh, nyinyi wa Kristo mtaenda jehanamu kwa andiko gani? Kwa andiko gani mtu ambaye anasema Yesu ni mwana wa Mungu akose kwenda uzimani? 5:13 Waraka wa kwanza wa Yohana.
5:13 inasema sijui itasomeka maana muda ndio hiyo.
Hiyo waraka wa kwanza wa Yohana inasemaje? Soma hiyo maana iko juu.
Haya, 5 inasema nimewaandikia ninyi mambo hayo
13. Nimewaandikia nyinyi mambo hayo ili mjue ya kuwa.
ili mjue ya kuwa mna uzima wa milele, mna uzima wa milele ninyi mnaoliamini jina la mwana wa Mungu.
Rudia tena. Maliza. Nini la nani? Wana uzima wa milele wa Kristo wote, lakini Waislamu wote wanakodolewa na jehanamu macho hivi.
Haya, asante sana mwalimu wa Kikristo. Unajua hapa kanzu zilikuwa zimepotea mwalimu, hapa zilikuwa zinapia, yani hakuna kabisa, lakini zimekuja kuja hivi, ndio maana yake nasikia takbiri. Dakika 10 amechukua dakika 10 na sekunde 22. Kwa hivyo hata wewe dakika 10 na sekunde 22.
Bwana mwenyekiti, hizi kanzu zitajaa hapa. Yaani wewe unashangaa, wewe unafurahia kanzu kupotea. Yesu mwenyewe alikuwa akivaa kama dasha. Niambie, Yesu atoke mbinguni amevaa kama dasha hivi, asimame hapa aseme mimi ni Yesu. Msomaji bure kabisa.
Mwalimu samahani.
Yesu atoke mbinguni aje amesimama hapa kama dasha, watu wamuone anakaa hivi, watasema ni nani?
Au ni Kanyari.
O Yesu ndekera roho. Yesu alikuwa anavaa hizi kanzu kanzu ambazo mlikuwa mzioni. So ukituona unajua Yesu amekaribia sasa. Takbir! Msomaji, Bwana Dasha amefilisika.
Mwalimu kabisa.
Kwanza amesema nimejua Waislamu wana Mungu mwingine anaitwa nani?
Ati Mariamu
Na andiko lilosema nyinyi miungu ni andiko la nini?
la kitabu chao Biblia,
Kwa hivyo Biblia ndio inasema kuna Mungu anaitwa nani?
Mariamu sio Uislamu,
Alafu akasema ile mwana wa Mungu ni capital letter, sio?
sio small letter.
Sasa usiongeze. Ndani ya Biblia ilikuwa small. Unajua ukigongwa hapa tunakupeleka level 5 direct. Miujiza hatufanyi. Viwete wanatembea. Vipofu hakuna hapa. Ukivunjwa unaenda unawekwa juu ya chuma hivi. Hakuna miujiza tutafanya, kwa hivyo tutoke kwa barabara. Haya. Nyinyi tafadhali nisimpeleke huyo na huko mbele. Unajua hakuna mkutano inakosaga mmoja, lazima ibilisi atembee kidogo, ajaribu kusimamisha maneno ya Mungu kiasi. Ndio huyo mwizi sasa. Haya, tuendelee sana. Tuendelee msomaji.
Haya, soma.
Haya. Alisema hiyo Mungu katika 10:36, Mungu aliyotajwa hapo ni capital Letter sio small letter. Dasha, vaa macho ine, wacha kutumia ambao uende uone. Tuliangalia ni small letter kama ile ile ya miungu. Ni capital letter ama ni small?
Alisema je, yeye ambaye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni, ninyi mnamwambia na kufuru kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu.
Ndio. Kumbe ni sio.
Small letter, sio capital.
Halafu Yesu akisema yeye, tukubali maneno yake ama tukatae. 5:31 kitabu cha Yohana.
5:31 Yohana.
Vijana wadogo hawataki kula jasho yao. 5:31 Yohana.
Mimi nikijishuhudia mwenyewe,
Yesu anasema mimi nikijishuhudia mwenyewe.
ushuhuda wangu si kweli,
Kwa hivyo ushuhuda wa Yesu sio nini?
sio wa kweli,
Kwa hivyo hiyo hata pia tukirudi kuangalia upande mwingine, hayo maneno ya Yesu hayakuwa ya nini?
ya kweli uongo tu.
Ni ya nini? Ya uongo mtupu. Msomaji akasoma Qur'ani, hapo Qur'ani 4:86 hadithi iliyoko hapo chini, akasema kwamba Allah na mguu, Allah na masikio, Allah na macho.
Mwalimu,
Wewe unasoma Qur'ani Biblia. Sikiliza hiyo hadithi iko wazi. Peleka chini.
Allah created Adam in his image,
Allah created Adam in his image. Sawa sawa na Biblia, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Mfano sio kumaanisha Mungu anafanana na mwanadamu. Unaona ile gari, ile ni gari aina ya Toyota, imetengenezwa kwa mfano wa Mjapani. Mjapani anakaa kile ile gari pale, sijui ni Kiswahili haelewi, ni lugha mtihani, kwa sababu Toyota ni gari imetengenezwa kwa mfano wa nani?
kama Toyota. Mtihani kwake wa Mjapani,
Je, ile inafaa Mjapani ya kwa hana.
Toyota Corolla.
Sijui huyu tutamfundisha vipi. Labda aje Duksi pale msikitini apigwe viboko aelewe hii maneno. Msemaji,
Mwalimu
twende katika kitabu cha Mwanzo 1:26. Mungu anaposema aliumba mtu kwa mfano wake, sio kumaanisha tunafanana na Mungu. Wewe unataka kuniambia Mungu anafanana na huyu mzee ama anafanana na wewe
ama na huyu
ama na huyu ana kipara kama wewe? Yaani mimi najaribu kuangalia no hanaine na Ngai haha. Alikuwa yote ti hanaine no hanaine na Ngai. Mshindwe katika jina lako.
Rivasaika.
Temba shiri.
Inasema Mungu akasema na tufanye mtu kwa mfano wetu.
Ndio. Mungu akasema na tufanye mtu kwa mfano wetu. Nenda 27 inasema nini?
27. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake,
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu.
kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba.
Kwa mfano wa Mungu aliumba mwanaume na mwanamke. Huyu anafanana na huyu.
Hawafanani.
Yaani wakichukulia hivyo watamfanya Mungu semenya, kwa sababu ameumba kwa mwanaume na mwanamke kwa mfano Kwa hivyo Mungu anafanana na mwanaume na nani?
Haya wake na mwanamke.
Doesn't make sense. Tawafundisha mpaka lini? Msemaji akaja akasema Simeoni Bar-yona maneno yake ilikubaliwa na nani?
Mwalimu na Yesu na Mungu.
Na Mungu. Katika 16:16, rudia hiyo, ifunge.
Ema.
Nataka niifute asije akarudia tena.
Haya,
16:16 inasema nini?
inasema hivi 16:16.
Ndio.
Haya, inasema Simoni Petro akajibu akasema,
Aha. Simoni Petro akajibu akasema,
wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
ndio,
Yesu akajibu akamwambia, wewe Simoni Bar-yona, mwili na damu hakufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni.
heri wewe kwa kuwa bali alitoa andiko katika kinywa cha Mungu chatoka mema na nini?
Na maovu
Akasema hayo sio maovu, ni nini?
ni mema.
Hayo ni maovu kabisa. 23 Yesu anamaliza, anafuta.
23 inasema akageuka akamwambia Petro,
Ndio. Akageuka. Sikukutuma huyo Mkristo waje kuniangalia na huruma. Akamwambia Petro,
nenda nyuma yangu, Shetani.
nenda nyuma yangu. Kumbe huyu Petro ni nani?
Ni shetani nyogoma wa Mungu.
Anasema Yesu ni mwana wa nani? Ovyo. Msomaji
Mwalimu,
upo?
nipo.
Tumpeleke Yesu.
Ashtakiwe leo. Mashtaka ya wana wa Mungu wapi?
Kotini.
26:62 kitabu cha Yohana.
Inasema hivi.
Ndio.
Wewe endelea, tuko na dakika zako 10 hazijaisha.
Nashukuru.
Kisha kuhani mkuu akasimama akawaambia,
Kuhani mkuu huyu ni prosecutor, amesimama anawaambia, anamwambia Yesu, yani wewe unaulizwa maswali ujibu kotini, ukiropokwa utafungwa brother.
ujibu neno,
Lazima kwanza utulie, usomewe mashtaka kwanza, unayasikiliza. Yesu ni mjanja, alikuwa anasikiliza tu mashtaka, hataki kuropokoropoko ovyo ovyo, apatikane afungwe. Tena chini, hawa wanakushuhudia nini?
hawana kushuhudia nini? Lakini Yesu akanyamaza.
Lakini Yesu akanyamaza kimya.
Kuhani mkuu akamwambia,
Kuhani mkuu azatosha kutoa kanisani kupeleke msikitini. Kuhani mkuu akamwambia,
na kuapisha kwa Mungu aliye hai,
na kuapisha kwa Mungu aliye hai,
utuambie kama wewe ndiwe Kristo
utuambie kama wewe ndiwe Kristo Hapa Yesu sasa akiteleza ndani, anatakana aseme tena, kuna kiapo, kuna mashahidi, aseme kama yeye ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
mwana wa Mungu.
Yesu anaweza sema uongo?
Hawezi.
Hebu tusikie atasema nini.
Yesu akamwambia, wewe umesema,
Wewe ndio umesema, sio mimi. Hiyo ni maneno yako. Teremka chini.
lakini nawaambieni,
Lakini nawaambieni, sasa Yesu anazungumza, anasema lakini nawaambieni, tangu sasa
tangu sasa mtamwona
mtamuona mwana
Mwana wa Adamu ameketi mkono wa kuume wa nguvu
wa nani? Kwa hivyo Yesu anajibu, anasema yeye ni mwana wa nani?
wa Adamu,
Ameketi mkono wa nani?
wa Mungu,
Ako wapi sasa hiyo hapa?
yuko hapa duniani, wa Adamu.
Anajiita mwana wa nani? Hebu tumuone akienda mbinguni, anaitwa nani huko? 7:55, twende mbinguni.
7:55,
Atuambie hizo zake anatoa wapi? Sisi tunaenda mpaka mbinguni. 7:55.
7:55 inasema hivi, lakini yeye akijaa Roho
Ndio inasema nini? Lakini Yesu akijaa Roho Mtakatifu
akakaza macho yake akitazama mbinguni,
akakaza macho yake akitazama mbinguni,
akaona utukufu wa Mungu
akatazama. Huyu ni mwanafunzi wa Yesu, akaona utukufu wa Mungu na Yesu
na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
wa nani? Sasa Yesu yuko huko mbinguni, ako on the right hand of God. Akiwa hapo, yeye ni mwana wa nani? Maliza.
Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka
Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka.
na
Wa nani?
mwana wa Adamu,
Wa nani? Narudia hapo tena, unajua sasa sarakasi. Wa nani?
mwana wa Adamu, mwana wa Adamu, mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu mbinguni
Wa nani? Wa nani? Ndio. Wa nani? Hapo wapi? Sasa tumrudishe duniani, si anarudi?
kabisa.
Akirudi duniani anarudi akiwa mwana wa nani? Msomaji, tunamaliza, tunafuta kila kitu.
Mwalimu,
24, 25 kitabu cha Mathayo.
24.
Tumrudishe duniani tena.
Mkutano tunamaliza saa hii haraka haraka,
Alafu tunamaliza, tunafunga mkutano, tunaonana kesho.
tunaenda
Ndio.
24 ngapi mwalimu?
24, 25.
Inasema hivi, tazama nimekwisha kuonya mbele,
Ndio. Tazama, Yesu anasema nimekwisha kuwaonya mbele.
basi wakiwaambia huko jangwani msitoke, yumo nyumbani msisadiki, kwa maana kama vile umeme utokavyo mashariki
Ndio. Ndio. Kama vile umeme unavyotoka mashariki
ukaonekana hata magharibi,
ukaonekana hata magharibi,
hivyo ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu,
wa nani? Kwa hivyo Yesu akirudi duniani atakuwa mwana wa nani?
wa Adamu, wa Adamu.
Wa nani? Ushindwe nasi sikufanya Mkristo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Saika.
Haya, nashukuru mwalimu, pia umechukua dakika zako 10 na sekunde 22, tumekuwa vizuri kabisa. Sasa ni kipindi, maana watu wanapofundisha lazima kuna maswali yanaibuka, na waliomalizia kuleta hoja ni Waislamu, na hao ndio wanaanza kuuliza swali. Swali dakika 2, kujibu dakika 5, na naomba litajibiwa pande zote mbili, ama mnaonaje? Mara moja moja, eh? Haya. Kwa hivyo dakika 2 kuuliza swali, kujibu dakika 5. Haya.
Maiki hiyo hapo.
Watu wa Laare mpo? Watu wa Mungu mpo? Sasa sikilizeni swali hapa, alafu nyinyi wenyewe mjijazie kama nitajibiwa. Msomaji, ili siendi mbali bonge la swali.
Mwalimu kabisa,
Najua lizua siku nyingine hili swali, so inabidi narudia hapa hapo 6:1 mpaka ujibu.
mpaka ajibu. 6:1.
Kitabu cha Mwanzo, sikiliza vitu, hiyo ni kali hiyo. Uliza pasta yoyote duniani, akikujibu mimi si Muislamu. Teremka chini,
Ikawa wanadamu
sikiliza ile andiko vizuri, na nitatoa mpaka na Kikuyu ndio Wameru waingie vizuri. Ikawa wanadamu
ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi,
rĩrĩa andũ manjirie kũingĩha thĩinĩ wa thĩ, wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi,
na wana wa kike walizaliwa kwao.
hawa wanadamu walizaa mabinti. Nĩ maciarire tũirĩtu tũingĩ tũmiarĩ, walikuwa na mwale wengi sana hawa wanadamu.
Wana wa Mungu
Sasa tumetoka kwa wanadamu, wana wa Mungu
waliona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri,
wana wa Mungu wakaangalia wakaona, kai he, andũ aya nĩ maciarĩte tũirĩtu tũthaka. Hawa wanadamu wako na watoto wa kike warembo wazuri. Sasa ni wana wa Mungu wameanza kutamani wana wa nani?
ewe wanadamu, wakajitwalia wake wowote waliowachagua
Teremka chini, wakajitwalia wake wowote waliochagua. Wana wa Mungu wakaoa mabinti za nani?
za wanadamu
Kwa imani ya Dasha, Yesu ni mwana wa nani?
wa Mungu
Na alikuweko tangu kuweko nini?
dunia.
So katika wana wa Mungu wakati wanajitwalia wake, ina maana Yesu alikuwa wapi?
Alikuwa hapo.
Kama Yesu ni mwana wa Mungu, alijitwalia binti yupi na alikuwa anaitwa nani? Ukitoa huyo binti na jina lake, tutakubalia Yesu ni mwana wa Mungu, tutaenda kanisani.
Haya, hiyo ni swali. Sasa mnajibiwa na mwalimu wa Kikristo dakika 5. Mwalimu, patia watu na umjibu bwana huyo.
Haya, kwanza nashukuru, maana mtu ambaye ako soba kiakili ni kana kwamba mada imekwisha. Kwa nini? Kwa sababu tayari mwalimu wa Kiislamu amekubali Yesu ni mwana wa Mungu. Sasa anataka kujua alioa nani. Hiyo ni mada ya pili. Ashakubali Yesu ni mwana wa Mungu, sasa alioa nani? Sasa nataka nikuonyeshe mwalimu wangu 3:13 Yohana Injili.
Naam.
Changamka haraka haraka.
3:13.
Ndiyo.
Aya inasema hivi.
Inasemaje?
Subiri kidogo. 3:13 inasema wala hakuna mtu aliyepaa mbinguni ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni, yaani mwana wa Adamu mbinguni.
13 Yohana inasemaje? Wala aliye maliza, yani ndio. Kwa hivyo Yesu alitoka wapi? Sasa tunamuuliza Yesu, ukikuja duniani ulikuja kuoa ama ulikuja kufanya kazi gani? Luka 19:10, kifo cha mende.
19:10 inasema kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea.
Luka inasemaje? Maliza na kile. Kumbe hakuja kufanyaje?
Kwa kutafuta.
Alikuja kufanyaje? Sasa tunakuja akaja akasema mimi nakubali ya kwamba Yesu ni mwana wa Adamu, anakubali kabisa, hakatai. Sasa tunamuuliza Yesu, hata sisi hatukatai Yesu ni mwana wa Adamu, lakini si ati ya kwamba anaitwa mwana wa Adamu inafanya kukosa kuitwa mwana wa Mungu. Mwalimu wangu 16:13 kitabu kinaitwa Mathayo.
Naam. 16:13 inasema basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani?
Ndiyo inasemaje? Maliza. Ndiyo. Kumbe mwana wa Adamu ako na jina lingine.
Jina
Kwa hivyo akiitwa mwana wa Adamu kuna jina lingine.
lingine inasema Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu.
Soma 16. Ndiyo. Maliza. Ni nani? Mwana. Kumbe mwana wa Adamu jina lake anaitwaje?
Mwana wa Mungu.
Kwa hivyo hata akiitwa mwana wa Adamu jina lake ni mwana wa Akakubali.
Wa Mungu.
Akitoka mbinguni anakuja anaitwa mwana wa Adamu, na mimi namfuata huko mbinguni. Nauliza, ukija utakuwa pia unaitwa mwana wa Mungu? Wathesalonike wa kwanza 1:10.
Wathesalonike wa kwanza inasema na kumngojea na kumngojea, na kumngojea mwanawe, mwanawe kutoka
1:10 soma. Ndio. Na kumngojea. Rudia tena. Maliza. Ati nani? Maliza.
Akaapishwa, akaambiwa wewe ni mwana wa Mungu, akasema umesema, kwa hiyo umepata, ndiye mimi. Na kwa sababu hiyo Kiswahili hajui, wacha nimbadilishie andiko, nimsaidie na Kiswahili nyepesi, inaitwa Kiswahili teresi. Marko 14:62. Sikia hii
14:62 inasema, Yesu akasema, mimi ndiye, mimi ndiye
Marko inasemaje? Ndio, hata mimi ni nani? Kumbe Yesu alikubali yeye ni nani, na hiyo hajui.
mwana wa Mungu.
Mimi ndiye. Naomba anzia 60 ndio waelewe.
Inasema, kisha kuhani mkuu akasimama katikati akamuuliza Yesu akisema, hujibu neno, hana kushuhudia nini?
Inasemaje? Ndio. Akisemaje? Hujibu neno. Maliza.
Lakini akanyamaza wala hakujibu neno.
Ndio.
Kuhani mkuu akamuuliza tena akamwambia,
Mkuhani mkuu akamuuliza tena akamwambia, wewe ndiye Kristo
wewe ndiwe Kristo mwana wake mtukufu?
mwana wake mtukufu?
Yesu akasema, mimi
Ndio. Mimi.
ndiye.
Kwa hivyo alikubali ama alikataa?
Alikubali,
Hawa ni watu wa kuhurumiwa ama wa kuchekelewa?
hakuhurumiwa.
Shindwe. Sasa tunauliza mwalimu, kwa sababu mimi tangu nilipoanza sijaona andiko lolote Waislamu wametoa likasema Yesu si mwana wa Mungu.
Naam,
Ama umeona?
hakuna
Ni kulalamika tu. Oh, unajua, oh, unajua huku huku. Mimi nimekujibu swali tena cash.
kabisa.
Ndio nimalizie kumalizia kabisa.
Hii
Naomba unisaidie 6 Yohana 9:20.
9:20 Yohana Matendo
Matendo ya Mitume 9:20 inasemaje?
inasema 9:20
Hela yangu ya mwisho nafikiri wakati wangu unakwisha.
imebaki sekunde 15. Inasema, mara akamhubiri
Soma hiyo. Akamhubiri nani? Akamhubiri nani?
Yesu katika masinagogi kwamba yeye ni mwana wa Mungu, wa Mungu, mwana wa Mungu, wa Mungu.
Maliza. Kwamba ni nani? Wa nani? Kumbe Yesu ni mwana wa nani? Watu wahubiriwe Yesu ni nani? Tunahubiria Yesu ni mwana wa nani? Wewe ukipotea usije ukasema sikukwambia wewe.
Haya, asante sana. Ni nafasi ya Mkristo kuuliza swali, swali dakika 2, kujibu dakika 5. Ndio hivyo mwalimu.
Kabisa. Swali yako ninauliza ndani ya Qur'ani 9:30.
9:30.
Ndashaka kwambie hii ukijibu vile nitakuuliza, wallahi mimi nasilimu hapa. Yaani naomba kama Yusufu itajibu, na mimi naomba usiende hivi hivi, unijibu tu vile nitauliza. Soma andiko.
Inaitwa Suratul Tauba, haina bismillah.
Ndio.
Na Mayahudi wanasema Uzeri ni mwana wa Mwenyezi Mungu, na Wakristo wanasema Masihi ni mwana wa Mwenyezi Mungu.
Na Mayahudi wanasema Uzeri maliza, ndio, safi,
Haya ndio wanayosema kwa vinywa vyao pasina kuyapima, wanaiga maneno ya wale waliokufuru kabla yao.
ndio, ndio. Sikia, Qur'ani inasema waliomuita Yesu mwana wa Mungu walikufuru. Sasa Wakristo wanaiga maneno ya waliokufuru. Naomba kwa hizi vitabu ziko hapa, ni akina nani walimuita Yesu mwana wa Mungu wakawa wamekufuru? Naomba unipe jina la
Hawa watu.
hawa watu.
Haya. Yusufu anasema ungeuliza nyepesi kidogo, lakini ndio hivyo. Dakika 5 mwalimu.
Swali nyepesi sana hiyo. Kwanza msomaji, kabla nijibu hilo swali, kwa sababu ni kidogo, ni kadogo, ameweka vitu tu za maswali kadogo.
Mwalimu, ni kadogo hizo zile za
Kabla nijibu, kwanza katoa uongo. Katoa uongo wa Bwana Yesu katika 3:13 Yohana. Hiyo ni uongo,
3:13 Yohana
hatuwezi kuamini kwa sababu ni uongo.
3:13 Yohana inasema hivi, wala hakuna mtu aliye paa mbinguni ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni.
Ndio Yohana, ndio ndio. Kwa hivyo Yesu anasema hakuna mtu aliyepaa mbinguni isipokuwa yule aliyeshuka ambaye ni yeye Yesu. Gutire ona umwe wambata igũrũ hiyo ni uongo.
Matuine.
Enoch alipanda 5:14 kitabu cha Mwanzo. Hiyo ni uongo. Elia alipanda juu, Wafalme wa Pili 2:22. So hiyo maneno ni ya uongo. Hiyo tunakataa. Msomaji, niliuliza swali hapa, bonge la swali.
Naam.
Nikauliza mke wa Yesu alikuwa nani? Akasema Yesu alikuja duniani kufanya nini?
Ati kuokoa.
Kuokoa. Lakini wakati wanaoa Huko mwanzo huko, wakati huo alioa nani? Hapo amekwepa. Wewe unaona amejibu nini? Na ilikuwa ni huko zamani. Msomaji ameuliza swali, waliomuita Yesu mwana wa Mungu hapo kabla ni kina nani?
Mwalimu
Haikusema hivyo. Umeuliza swali kulingana na akili yako, lakini Qur'ani sivyo ilivyosema. 9:30 soma Qur'ani.
9:30 Qur'an.
Alikuja kwa kwanza hiyo. Ni vile sio mada. Yesu atakuwa na ashukwa kabikra. Wewe unacheza, atakuja tafutafuta kasichana karembo. Huko tutakuja. Teremka chini.
Na Mayahudi wanasema Uzeri ni mwana wa Mwenyezi Mungu,
Na Mayahudi wanasema Uzeri ni mtoto wa Mwenyezi Mungu,
na Wakristo wanasema Masihi ni mwana wa Mwenyezi Mungu.
na Wakristo wanasema ndio. Ndio.
Haya ndiyo wasemayo kwa vinywa vyao pasina kuyapima maneno ya wale waliokufuru kabla yao.
Wanaiga. Ile kuiga ni kuiga kwamba Mungu ana mtoto. Waliokufuru hawakusema Yesu ni mtoto wa Mungu, lakini walikuwa wakidai Mungu ako na mtoto ama Mungu ana watoto. Waliokufuru ndio waliokuwa wakisema vile, lakini hawakusema Yesu ni mtoto wa Mungu. So Wakristo nao wakaiga, walipoona Yesu na ujuzi wake wakampachika uwana. Msomaji, ukisema Mungu ana mtoto, tuwaelewe vipi hawa Wakristo na wengine katika Qur'ani 37:151 kipengele A.
Mwalimu 37.
Mia. Hiyo kiatu hiyo inamaliza maneno. Yaani Qur'ani raha wallahi. Kama kuna kitabu kila raha kusoma, kitabu the Holy Quran. Qur'ani inatandika yule ambaye anajaribu kuigonga. Inapiga yani ndio vizuri. Teremka chini.
Tahadharini kwa uzushi wanasema kuwa Mwenyezi Mungu amezaa.
Tahadharini. Ndio. Tunatahadharishwa sana, mkae mkiwa macho kwa uzushi yao wanaosema kuwa
Hakika inasema tahadharini kwa uzushi wanasema kuwa Mwenyezi Mungu amezaa, na hakika wao bila shaka ni waongo.
ndio, na bila shaka ni nini? Msitwe, nyinyi ni waongo. Mungu hana mtoto. Mungu wa Waislamu ni sawasawa na Mungu wa Mumero na Mungu wa Gikuyu na Mobi. Ngai otaciara na otaciarwo. Ũcio nĩwe Ngai, Ngai Mũmbi. Nĩwona ũkĩrauga Ngai wake nĩ arĩ ciana. Mungu alienda matane. Wameru tuacheni vituko bana. Njokererani athuri arĩa anyu a tene moĩ Ngai Mũmbi. Mungu muumbaji ti Ngai ũrĩ na ciana. Ngai angĩkorwo atarĩ na ciana, alafu anajiita watoto wa Mungu hawa. Hawa ni watoto wa Mungu. 5:14 Qur'ani 18.
5:18.
Ati huyu awe mtoto wa Mungu na anatembea na matatu. Ungekuwa anatembea na upepo. Mtoto wa Mungu na unaingia matatu. Alafu naambia na kondakta wewe hapa wekelea. Ingekuwa wewe ni mtoto wa Mungu ungemwambia kondakta wewe hizi ni mali ya baba yako. Kicheza na mwambia kuondoe. Mtoto ya Mungu anakaa lale. Imagine mtoto wa Uhuru Kenyatta akikaa nini? Unaitwaje? Kibira.
Kibira haiwezekani.
Inaingia akilini. Anakaa State House.
Na
Mtoto wa Sonko anakaa Kisonko. Mtoto wewe ungekaa mbinguni. Ndio kaikara kore karore mwana wa Ngai. Teremka chini.
Mayahudi na Wakristo
Na Mayahudi na Wakristo wanasema sisi ni wana wa Mwenyezi Mungu.
wanasema sisi ni wana wa Mwenyezi Mungu na wapenzi wake.
Wanasema hawa ni watoto wa Mungu na wapenzi wake.
Aya iko juu.
Andiko.
Sema basi kwa nini anakuadhibuni kwa ajili ya dhambi zenu?
Ndio. Kwa nini mtaenda motoni? Ndio.
Bali nyinyi ni watu tu katika aliyowaumba.
Imekwisha hivyo, hatucheleweshi kwa sababu ya maandiko. Ilikuwa swali moja moja, tena inarudi tena swali tena. Ilikuwa hivyo. Muda, hebu tujue muda kwanza. Ndio tujue maswali vile itaenda.
Saa hii ni 13 na bado hawajaadhini.
Adhani ni saa ngapi tuipange? Dhati. Kwa hivyo swali likakuja mara ngapi? Maswali mangapi?
Mawili
Nikiuliza swali akijibu, atauliza swali nijibu ili tufunge mkutano.
haina shida.
Sawa? Haya. Msomaji, swali kidogo, simple as drinking a glass of water. 2, kitabu cha Luka 45 kama sikosei, ama 46.
2:46.
Simple as drinking a glass. Sikiza maswali yameenda shuleni. Sikiliza hapa. Tena 46 Luka.
2:46. Inasema hivi, 46.
Ndio. Ndio.
Ikawa baada ya siku tatu
Ikawa baada ya siku tatu wakamwona Yesu hekaluni
wakamwona hekaluni ameketi katikati ya walimu
ameketi katikati ya walimu
akiwasikiliza na kuuliza maswali,
akiwasikiliza na kuwauliza maswali,
na wote waliomsikia walistaajabia fahamu zake na majibu yake.
na wote waliomsikia walistaajabia fahamu za Yesu na majibu yake.
Na walipomwona walishangaa.
Na walipomwona walishangaa.
Na mama yake akamwambia,
Na mama yake akamwambia, ati nani huyo?
mwanangu, mwanangu,
Mariamu anakuja anamuita Yesu nani?
mwanangu.
Andiko moja, Mungu alikuja akamuita Yesu mwanangu, kama vile Mariamu amekuja amemuita Yesu mwanangu. Mungu mwenyewe amuite Yesu mwanangu. Mimi nasubiri hapa, wewe utaona swali kidogo, subiri dakika 5 utasikia raha duniani.
Salamu alaikum. Haya, dakika 5 ni kwa mwalimu wa Kikristo. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Naomba tutulie tusikize swali linapojibiwa. Dakika 5 mwalimu.
Kwanza nipe Qur'ani 5:101 kwanza. Hiyo ni kutengeneza mazingira. Inasemaje?
5:101 inasema, enyi mliamini, msiulize mambo ambayo mkidhihirishiwa yatakuchukizeni.
Qur'ani inasemaje? Waislamu mkifanyaje? Yatafanyaje? Yaani Waislamu wamekatazwa kuuliza swali rahisi. Hiyo swali ambayo mwalimu wa Kiislamu ameuliza ni kama mtu aende polisi aulize huku kuna kuwa na tear gas. Yaani naambiwa ndio hii. Sasa nauliza hivi, wapi Mungu mwenyewe anasema Yesu ni mwanawe? Si ameuliza hivyo? 17:5 Mathayo.
Inasema, alipokuwa katika kusema, tazama wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama sauti ikatoka katika lile wingu ikasema, huyu
Inasemaje? Ndio. Maliza. Ndio. Rudia tena. Ni nani? Ni nani?
ni mwanangu mpendwa wangu.
Ndio. Andiko amepewa hajapewa?
Amepata.
Amepata jibu hajapata? Mimi nilimuuliza swali, amejibu. Mimi ameniuliza swali, nimefanyaje? Akauliza hivi, yani sasa akasema, unajua sauti imetoka katika wingu. Sasa nauliza Biblia, yule anaongea katika wingu anakuwa Mungu ama hakuwagi Mungu? 19:9 Kutoka.
19:9.
Kutoka.
Inasema, nasubiri na 5 ndio anakuja nayo.
Inasemaje? Ndio.
Inasema 19:9, Bwana akamwambia Musa, tazama mimi naja kwako katika
Hey. Ndio. Ndio. Maliza. Rudia tena. Rudia tena. Nini?
wingu,
Kumbe Mungu anakuja na nini?
wingu,
Na sauti ilitoka ndani ya nini?
wingu, ni mwanangu wangu, Mungu mwenyewe.
Huyu ni nani? Mpendwa. Kumbe ni nani alisema? Haleluya. Akaja akasema yeye si mwana wa Mungu. Si amesema hivyo? Na sisi ni wana wa Mungu, nataka tuende na da. Sasa mimi nauliza Biblia, kama huyu si mwana wa Mungu na Waislamu si wana wa Mungu, ni wana wa nani? Waraka wa kwanza wa Yohana 3:10.
3:10
Waraka wa kwanza wa Yohana.
inasema, 3:10.
Ndio. Waraka wa kwanza wa Yohana.
Samahani, Biblia kidogo mtihani sana.
Ndio. Waraka wa kwanza wa Yohana 3:10.
3:10
Waislamu si wana wa Mungu na wamekataa hadharani.
Hadharani.
Sasa tunauliza, nyinyi ni wana wa nani? Changamka na andiko.
Katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri, ni dhahiri, na watoto wa Ibilisi nao
Katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri. Maliza. Kumbe kama wewe si mtoto wa Mungu, ni mtoto wa nani?
Ibilisi
Nao wamekataa, si wana wa nani?
wa Mungu
Kwa hivyo ni wana wa nani? Tunauliza Yesu, wana wa Ibilisi wanafanyaga nini? Yohana 8:44.
kifo.
Kilo ya kabisa.
Inasema mimi ningekuwa Muislamu ningehama saa hii saa.
Ndio.
3:38.
Soma.
Hiyo ni mpya, hajaisikia.
Hiyo ndio isikia, soma andiko.
Pale pale Zakaria akamwomba Mola wake akasema,
Pale pale Zakaria akamuomba Mungu wake akasema, Mungu wangu nani?
Mola wangu nipe kutoka kwako mtoto mwema,
Kumbe kwa Mungu kuna nani?
watoto, mtoto kwa Mungu, mtoto.
Zakaria anaomba nani? Kutoka kwa nani? Kumbe Mungu ana nani? Huyu hata si Muislamu wewe. Haya, dakika ngapi umebakia?
Au na dakika sekunde 20.
Sekunde 20.
Naam.
Hiyo sekunde 20 siachi. Nipe Qurani 2 116, piga mchuchu wake kwa hizo dakika zangu mbili.
Inasema 116.
Inasemaje? 116, piga mchuchu wake.
Inasema hivi
Inasemaje?
16. Mahali. Wakristo wanadai kuwa wanamwita Isa mtoto wa Mungu kwa sababu ati Mwenyezi Mungu amemwita mwanawe kama ilivyo katika vitabu vyao,
Ndio. Kwa nini? Katika kumbe Mungu ameita Yesu nani?
mwana wa Mungu vya Wakristo.
Katika vitabu vya nani? Ni kitabu gani kinasema?
Qurani.
Shitwe.
Haya. Nashukuru sana mwalimu, umetumia muda wako vizuri kabisa. Sijui wanawezeka namna gani walimu. Haya, karibu.
Swali yangu sasa. Naomba unipe Qur'ani 72 1 hadi 3. Qur'ani 72 1 hadi 3.
Suratul Jin inasema, sema imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini
Suratul Jin. Sema kundi moja la majini lilisikia Qur'ani likasemaje?
lilisikia Qur'ani likasema, hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu inaongoza katika uongofu, kwa hivyo tumeiamini Qur'ani, wala tutamshirikisha yote tena na Mola wetu.
Maliza. Majini wanasema tumefanyaje? Majini wakaamini nini? Tupe habari. Majini wanafanyaje? Wanasema twende, na kwa hakika Mola wa kina nani?
Na kwa hakika utukufu wa Mola wetu wa majini umetukuka kabisa, hakujifanyia mke wala mwana.
Tupe habari. Ndio. Maliza. Kumbe mwana Mola wa majini hana nani?
Hana mwana, mwana wa majini.
Hana mke wala nani? Huyo ni Mola wa kina nani? Wa majini. Luka 1:35 niulize swali sasa.
Luka 1.
35 niulize swali.
Haya. Luka 1:35
Ndio.
inasema hivi,
Inasemaje? Malaika
malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli.
ndio. Maliza. Ndio.
Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa
Kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa
kitaitwa kitakatifu,
kwanza kitaitwa kitakatifu kama vile Qur'ani imeita wa nani?
mwana wa Mungu.
Kama kikiitwa kitakatifu ni baya, Qur'ani itakuwa inasema ba.
Mbaya
Kama ikiitwa mwana wa Mungu ni baya, Wakristo walikuwa ba.
mbaya,
Sasa tunauliza, malaika wanasema Yesu ni mwana wa Mungu, nao majini wanasema Mungu hana mwana. Waislamu mnafuata Mungu wa malaika ama Mungu wa majini?
hatari sana. Dakika 5.
Msomaji, naomba uchangamke, dakika 5 kidogo sana, na lazima tumpatie shindano huyu.
Kabisa.
Kwanza nimeuliza swali mkasherekea sana. Swali langu limeenda shuleni, mimi siwezi kuja kubabaisha hapa. Mariamu alikuja akamwita Yesu mwanangu. Nikaitisha andiko, Mungu anamuita Yesu mwanangu. Andiko niliyopewa ni Mathayo 17:5 anza 3. Akaigiza vitu vyake, tusome andiko.
Na tazama, wakatokewa na
Na tazama, katika ile wingu kulikuwa na nani?
Musa, Eliya wakizungumza naye
Ndio Elia, wakawa wanazungumza na nani?
na Yesu.
Ndio. Kwa hivyo Elia na Musa pia walitokea nani?
Alimtokea Yesu katika wingu, wingu
Katika nini? Na sauti ilitoka katika nini?
lile wingu
Akasema kwamba ile sauti ni ya Mungu kwa sababu Mungu huja na nini?
na wingu
Na hii ya Yesu, hata Musa na Elia walikuwa wamekuja na nini?
na ile wingu.
Sauti ilikuwa ya nani? Usiongeze Biblia 22:18 kitabu cha Yohana unasema ilikuwa ya Mungu. Wapi sauti ya Mungu? Twende
Ufunuo Yohana, namshuhudia kila mtu asikie maneno ya unabii wa kitabu hiki.
22:18. Namshuhudia kila mtu,
Ndio mtu wote akiongeza, ndio Mungu atamwongezea mapigo yaliyoandikwa katika kitabu hiki.
ndio utapigwa na nyundo, usiongeze. Tumuulize Yesu, hiyo sauti ilikuwa ya Mungu kama alivyosema Dasha 5:36 Yohana, tunafuta.
5:36 Yohana inasema hivi, 5:36.
Ndio, ndio, 37.
Naye Baba aliyenipeleka amenishuhudia.
Ndio. Amefanya nini? Ndio.
Sauti yake, sauti ya Mungu, sauti ya Mungu hamukuisikia wakati
Sauti ya nani? Ndio. Ndio. Wakati wowote. Sasa hiyo ilikuwa ya nani? Takbir! Takbir! Ya Mungu haikufanya nini?
haikusikiwa.
Hiyo unatuambia ilitoka kwa wingu, ilikuwa ya nani?
Ashindwe katika jina langu.
Wewe unafikiria tunauliza swali?
Mwalimu
Sisi tunauliza maswali yameenda shule. Msomaji, ilikuwa mtego.
ulimtia kwa mtego wa kujua.
Yaani huyu unashiba kisima anakuja anaingia mwenyewe. Alafu milele. Msomaji, tunarudi pale sasa kwa swali lake.
Mwalimu
Anauliza, tunaamini Mola wa malaika ama Mola wa majini? Sisi tunaamini Mola wa majini, Mola wa malaika, Mola wa wanadamu. Huyo Mola ambaye ameumba majini, ameumba malaika, ameumba wanadamu, huyo ndiye tunaamini. Si imekwisha?
kwisha.
Si imekwisha? Si ameuliza swali lako. Ama arudi aulize swali tena. Takbir!
Allahu Akbar.
Msomaji, kwanza hakuna malaika anasema Yesu ni mwana wa Mungu.
Mwalimu,
Rudi Luka 1:31, alianza 35.
Wakristo nyamazeni.
Tulieni bana. Thikĩrĩrieni, nĩkĩ rĩu mũranegena? Mwalimu akĩhunjia nĩ mũkũnegenaga. Ama ni injili inachoma. Unajua tunawakubalia, unajua neno la Mungu ni kama moto.
Haya, Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Situtulie tu, maana wacha amalize mambo yake.
Maana shindano imeingia, sema tu hivyo mwenyekiti. Hapana maiki.
Niseme hivyo, usinichokoze.
Teremka chini.
Mwalimu
1:31 Luka.
1:31 Luka.
Tulieni kama vile mnatulia mwalimu wenu akihubiri. Teremka chini.
1:31.
Ndio.
Tazama,
Sikiliza sasa Kiswahili, tumfundishe basi Kiswahili. Wewe unanirudisha nyuma nianze inakaa kibada. B inakaa Biblia. Usinirudishe huko. Teremka chini.
malaika akamwambia, usiogope Mariamu,
Malaika akamwambia, usiogope Mariamu,
kwa maana umepata neema kwa Mungu.
kwa maana umepata neema kwa Mungu. Maneno ya malaika. Teremka chini.
Tazama, utachukua mimba
Tazama Mariamu, utachukua mimba
na kuzaa mtoto mwanamume,
na utazaa mtoto mwanaume.
na jina lake utamwita Yesu.
Kwa hivyo malaika anasema mtoto aitwe nani?
Yesu
Hiyo maneno kweli ya malaika. Teremka chini.
huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu,
Huyo ndio malaika hakusema muiteni, alisema
ataitwa.
watakao muita ni kina nani? 3:11 Marko, hiyo shindano.
3:11 Marko inasema hivi, na pepo wachafu
Ndio hiyo. Ndio. Wale mapepo wachafu, majini Maria Mauru, mapepo wachafu, kila walipomuona Yesu,
kila walipomuona walianguka mbele yake wakalia wakisema, wewe ndiye mwana wa Mungu,
wewe ni nani? Ni nani? Mapepo wachafu, majini moru, mashaitani wanamuita Yesu mwana wa nani?
wa Mungu,
Na kwanza anaita Yesu mwana wa nani?
wa Mungu.
So wale majini wamesilimu, wanajua Mungu hana nini, lakini wale wa Kristo kama Dasha wanasema Yesu ni mwana wa nani?
Ana mtoto wa Mungu.
Takbir. Tunamalizia hapo, nashukuru sana.
Asante sana, tunashukuru mwalimu. Mwenyekiti ndiye anatoa taratibu, tumemaliza ama bado? Nakuwa namna gani? Haya, Bwana asifiwe. Waislamu, asalamu alaikum. Nafikiri mkutano umeenda vizuri, na mada ya kesho tunaitangaza mapema, mkajipange. Mada ya kesho, Yesu amekufa msalabani au hakufa? Hiyo mkinyang'anyiro hapo. Na kesho dakika 30 30, mambo ya kuja hapa saa 11 uache
Kati saa 10:30 tuko hapa.
dakika 30 30.
Tuko hapa insha Allah.
Haya, aga watu.
Nashukuru sana pia ndugu zetu wa Kristo kibinadamu, Mwenyezi Mungu awabariki kwa kujitokeza kabisa, na kesho pia mjitokeze na mueleze wenzenu. Kuna mtu hajafurahia mkutano? Sote tumefurahia. So tutazidi kuwa pamoja na tutafanya mkutano kama huu wa heshima na adabu, na pia Waislamu tuzidi kuweka amani na Vizuri wakija watu kama hawa mnatueleza. Hiyo ndio njia nzuri. Mambo ya dini haisuluhishwi kwa polisi, mambo ya dini inasuluhishwa kidini. Hiyo ndio inafaa, na kawaida haikosekani hivi kupitana kidogo. Sote ni wanadamu, hakuna mtu ambaye amekamilika. Aliyekamilika peke yake ni Mungu. So tunaweza kuwakosea ama mkanikosea, lakini la muhimu ni kusameheana kama wanadamu na kukaa na amani na kwa upendo, na kama ni maneno ya Mungu tunajadili kwa upendo. Waislamu na Wakristo tunafanya biashara pamoja, tunaendesha nchi yetu pamoja, tuzidi kuwa pamoja kibiashara. Kama ni maandiko pia tunajadiliana kwa furaha, sio kwa chuki, si ndio? Haya, nashukuru sana. Tuombe Mwenyezi Mungu. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanat wa fil akhirati hasanat wa qina adhaban nar. Tunawaombea wagonjwa ambao walioko hospitalini, Mwenyezi Mungu awape afya. Kuna mgonjwa ambaye amelala hospitali kwa muda mrefu katika mji wa Kitale, Mwenyezi Mungu ampe shifa, amtoe kitandani, kwani yeye ndiye mwenye nguvu na mwenye hekima. Tunawaombea ndugu zetu ambao ni Wakristo, Mwenyezi Mungu awape, awaoneshe haki kuwa ni haki wakaweza kufuata, na awaoneshe batili kuwa ni batili na wakaweza kuepuka. Tunamwomba Mwenyezi Mungu ajalie amani na adumishe amani katika nchi yetu ya Kenya. Kila mwenye kuvunja amani ya nchi, Mwenyezi Mungu atuondolee. Yule ambaye anapenda amani idumu katika nchi yetu ya Kenya, Mwenyezi Mungu awaweke. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi.